Guys, karibuni kwenye channel yangu. Karibuni sana. Mimi naitwa Zakia, kwa wale hamnifahamu, karibuni. Leo ninaenda kuwaonyesha namna ninavyotengeneza nyusi zangu, jinsi ninavyochora na kusafisha na concealer mpaka mwisho. So kama unapenda kujua mimi nachoraje nyusi zangu, natengenezaje nyusi zangu, basi endelea kuangalia step by step, utaona jinsi ninavyotengeneza nyusi zangu. Kwanza kabisa unatakiwa kujua ni kitu gani utatumia kuchora au kutengeneza nyusi zako na zikawa na muonekano mzuri. Mimi mara nyingi huwa natumia wanja wa penseli na kuna muda natumia wanja wa jeli ambao tunaita wanja wa lulu. So ninatumia wanja wa penseli wa aina hii, lakini kama huna wanja wa aina hii ambao uko na sehemu ya kucholea na sehemu yenye spuli, unaweza ukatumia tu wanja wako wa kawaida wa penseli na spuli, au unaweza ukatumia maskara, ile kichanio cha maskara tunaitaga mascara wand, ukakisafisha. Kama maskara yako imeisha, ukasafisha, ukaitumia hiyo wand kama spuli. Cha pili ni nini utatumia kusafisha nyusi yako baada ya kuichora? Mimi huwa natumia concealer. Concealer yangu nimeiweka mkononi kama mnavyoona. Pia natumia brush hii hapa wakati wa kusafisha nyusi yangu. Ni brush ambayo iko flat kidogo. Hii inasaidia kwenda direct kwenye sehemu ambayo unaitaka. Halafu nikimaliza kusafisha na concealer, natakiwa kublend. So lazima uwe na brush kwa ajili ya kublend concealer yako. Kitu chochote unachofanya kwenye makeup hakikisha unakiblend. Hata kama ni unatengeneza nyusi tu, basi ile concealer ambayo utatumia kusafisha nyusi yako hakikisha inakuwa blended. Na mimi natumia brush hii hapa mnayoiona. So kisha nikishamaliza kublend na set concealer yangu ili isisogee au isisambae. Na iset na poda, ni poda ya kawaida, unaweza ukaset na poda ya hivi, poda hizi za kawaida unaweza ukatumia. So twende tukaone sasa jinsi ninavyochora na kuzitengeneza nyusi zangu. Kama nilivyoambia, spuli unaitumia mwanzoni na mwishoni. Ngoja tu zoom in ili tuweze kuona vizuri. Yeah. Kwanza natumia spuli kuchana nyusi zangu. Kama mnavyoona, nazichana kuelekea juu kwa hapa mbele, naelekea juu kwa sababu ndo mwelekeo wa nyusi yangu. Kwa hiyo nachana kuelekea juu, lakini nikifika hapa nachana kuelekea down. Kama chana hivyo hivyo kufuata nyusi zako zilivyo elekea. Kisha nachora mistari midogo midogo, stroke midogo midogo. Napenda kuanzia kati kwa sababu sitaki kuja kuwa na hash line huku mwanzo. Kwa hiyo naanzia kati hapa, nachora kidogo kidogo. Usikandamize wanja wako kwenye ngozi, ishike kwa mbali kama unavyoona mimi ninavyoishika, ili nisiegemeze nguvu nyingi kwenye wanja wangu. Kwa hiyo na pia natumia kidole hiki kuweka balance kwenye mkononi, kwenye uso wangu ili usitetemeke. So nafanya taratibu kama mnavyoona, taratibu tu. Sichori wanja mpaka huku mbele, hapana, kwa sababu itakuja kuniwekea boksi huku mwanzoni mwa nyusi yangu. So kutoka kuanzia pale naanza sasa kuchana nyusi yangu na ile spuli. Kwa huku mbele, wakati nachana naenda juu kama mnavyoona. Lengo letu kutofikisha wanja huku ili huku kuwe kidogo kumepauka, yani kuko faded kuliko huku mwishoni mwa nyusi yako. Sasa baada ya kuchora nyusi zangu na kuridhika, nachukua concealer sasa na brush yangu ya kusambazia, ya kusafishia nyusi.
Concealer hakikisha inakuwa lighter kidogo kuliko your skin tone. Unaweza ukachukua concealer ambayo ni shade 1 lighter au 2, 1 or 2 lighter than your skin tone. Na katika kupaka concealer yangu, kama nilivyokuwa napaka wanja, naanzia katikati ili nisiweke concealer nyingi huku mwanzoni, ambayo baadaye hata nikija kublend haitaleta mvuto kwenye uso wangu, haitaleta muonekano mzuri. Ili sasa kuavoid muonekano mbaya wa concealer, naanzia kati kama mnavyoona, naanzia hapa kati, kisha naendelea mpaka huku mwisho. Naona? Naona? Then ile concealer iliyobaki kwenye brush ndo naitumia kusafisha huku mwanzo wa nyusi, ambayo unaona kabisa huku imekuwa nyingi kidogo kuliko huku. Hii itakusaidia hata wakati wa kublend, huku itablend tu bila shida, lakini kama huku kukiwa na concealer nyingi, basi itakupa shida kwenye kublend. So taratibu, usiharakishe, take your time, fanya taratibu. Ni bora uende taratibu kuliko uende haraka haraka alafu uharibu na kuanza upya. Unaona? Hapo ni umesafisha kwa chini. Na ninaposafisha huku kwa chini napenda kupaka concealer mpaka kwenye jicho, kwa sababu hiyo ndio inakuja kuwa kama eyeshadow base yangu. Kwa hiyo naipaka mpaka kwenye jicho tu. Unaona? Sasa naenda kusafisha juu ya nyusi yangu, na hakikisha na yenyewe naanzia kati. Ridhika na concealer yangu ilivyosafisha nyusi yangu, nachukua brush yangu na blend ile concealer yote. Nachukua sasa poda. Poda usiweke nyingi. You are not baking, una set. Kwa hiyo ukiseti unatakiwa kuweka poda kidogo tu. So nachukua poda yangu, nimechukua kisponge hiki na seti. Na nina seti hapa kwenye jicho tu, kwa sababu huku juu baadaye nitakuja kupaka foundation, sipaki poda. Kwa hiyo na seti huku chini ya nyusi yangu. Kama unavyoona nimesha set nyusi yangu. Si unaona? Upande huu ni mzuri sana kuliko huu. So I hope kuna kitu mmeona, kuna kitu mmejifunza. Steps zilikuwa nyepesi na chache. Hizo ndo step ninazotumia kila siku ninapotaka kutengeneza nyusi zangu, either nyusi zangu au kwa mteja wangu. Hizo ndo step ninazotumia siku zote. Sina step tofauti na hizo, hata kama namremba mtu mwingine, hizo ndo ninazozitumia. So until next week, I'll see you again. Bye.